Ifahamu Operation Entebbe, jina mbadala Operation Thunderstorm au Operation Jonathan. Mwandaji ni Habibu B. Anga aka The Bold. Makala hii ni moja kati ya makala zake zilizopo kwenye kitabu chake kipya kiitwacho Nyuma ya Ulimwengu wa Usiri na Ujasusi, ambacho kitabu hiki kitaingia sokoni hivi karibuni. Be ready. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni Operation Entebbe. Siku ya tarehe 27 Juni mwaka 1976 ilianza kama siku nyingine yoyote ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu wa nchi ya Israel, Tel Aviv. Uwanja ujulikanao kama Ben Gurion International Airport. Moja kati ya ndege ambayo ilikuwa inafanya safari yake katika siku ya leo ilikuwa ni ndege ya kampuni ya Air France, ambao walikuwa na ndege yao ya Air France Flight 139, ambayo ni ndege aina ya Airbus yenye namba ya usajili mkiani F-BVGG. Ndege hii ilikuwa inafanya safari yake katika siku ya leo kutoka Tel Aviv na ilikuwa inatarajiwa kutua katika uwanja wa ndege wa Charles de Gaulle International Airport jijini Paris, Ufaransa. Baada ya taratibu na protokali zote za uwanja wa ndege kukamilika na abiria wote kukwea kwenye ndege hiyo, ndege iliruka kutoka kiwanjani hapo ikiwa na abiria 190 ndani yake pamoja na crew ya watu 12 ikijumuisha marubani na wahudumu, ambamo asilimia kubwa ya abiria walikuwa ni raia wa Israel pamoja na watu wenye asili ya Kiyahudi. Ndege hii iliruka kutoka Tel Aviv mpaka jijini Athens, Ugiriki, ambapo ilichukua abiria wengine wapatao 58. Baada ya hapo, ndege iliruka pasipo kujua kwamba kati ya hao abiria 58 waliowachukua Ugiriki, ndani yao kulikuwa na abiria wanne ambao walikuwa ni wanachama wawili wa kikundi cha Popular Front for the Liberation of Palestine External Operations kutoka Palestina na wanachama wawili wa kikundi cha Revolutionary Cells kutoka nchini Ujerumani. Baada ya abiria wote kukamilisha utaratibu na kupanda ndani ya ndege, ndege iliondoka uwanjani Athens mnamo majira ya saa 6 na dakika 30 mchana kuelekea jijini Paris, Ufaransa. Dakika chache tu, rubani mkuu wa ndege hiyo ambaye ndiye alikuwa ameshikilia usukani, Bwana Michel Bakos, akasikia kelele nyuma ya ndege wanakokaa abiria, yani cabin. Ili kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa, rubani Michel Bakos akamwagiza msaidizi wake mmojawapo ambaye ndiye alikuwa injinia wa ndege aende kuangalia nini kilikuwa kinaendelea. Mara tu baada ya msaidizi huyo kufungua mlango wa mbele wa chumba cha marubani, alikutana uso kwa uso na bastola usoni mwake iliyoshikiliwa na mtu ambaye mkononi alikuwa amebeba bomu la kurusha kwa mkono, huku msaidizi huyo akiwa bado ameshikwa na bumbuazi. Mtu huyu mwenye bomu mkononi na bastola, jina lake anaitwa Wilfred Bose, raia wa Ujerumani. Alimsukuma yule injinia na kumrudisha tena ndani ya chumba cha marubani na kisha yeye mwenyewe pia kuingia. Mara tu baada ya kufika ndani ya chumba cha marubani, akawaweka chini ya ulinzi marubani ambao bado walikuwa kwenye mshtuko na mshangao, na kisha kumnyanyua rubani msaidizi kutoka kwenye siti yake na kukaa yeye. Baada ya kukaa kwenye siti ya rubani msaidizi, kitu cha kwanza alichokifanya haramia huyu Wilfred Bose ni kuchukua microphone ambayo marubani huwa wanatumia kutoa matangazo kwa abiria. Na baada ya kuiweka microphone, akatoa tangazo lake la kwanza kwa sauti ya utulivu iliyojaa lafudhi nzito ya Kijerumani. Akasema, kuanzia sasa ndege hii inaitwa Haifa 1 badala ya Flight 139. Haifa ni eneo maarufu uliopo kaskazini mwa nchi ambayo abiria wengi waliopanda kwenye ndege hiyo walitambua kama Israel, lakini watekaji hawa na watu wengine duniani wakitambua kama Palestina. Mara tu baada ya tangazo hili kusikika kwenye vipaza sauti vya ndege, abiria wote licha ya kuwa kwenye mshtuko mkubwa ghafla, lakini moja kwa moja waling'amua nini kilikuwa kinaendelea. Flight 139 au Haifa 1 kama alivyoibatiza, ilikuwa imetekwa na maharamia.
Baada ya tangazo hili, haramia Wilfred Bose akamwamuru rubani Michel Bakos kuendesha ndege kuelekea mji wa Benghazi nchini Libya. Baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa Benghazi nchini Libya, ndege hiyo ilitumia karibia masaa 7 uwanjani hapo kwa ajili ya kujaza mafuta. Katika masaa hayo 7, kuna mwanamama aitwayo Patricia Martel mwenye asili ya Uingereza, lakini akiwa ameolewa nchini Israel miaka michache iliyopita. Alifanya kituko ambacho kilikuja kuwa na manufaa sana baadaye. Wakati ambao ndege inaendelea kujaza mafuta kwa masaa yote hayo, huyu mama ambaye ni nesi kwa taaluma alianza kulalamika juu ya maumivu ya tumbo yaliyopitiliza. Aliwaeleza watekaji kwamba ana ujauzito. Maharamia haya yakaruhusu wahudumu wa ndege wamhudumie mwanamke mwenzao kwa vile ambavyo wataweza, kwa kuzingatia kwamba ana mimba. Baada ya kuhudumiwa kwa karibia saa nzima, Patricia akatumia ujuzi wake wa unesi akafanya alichokifanya, na ghafla akaanza kutoka damu kiduchu sehemu za siri. Baada ya damu hizi kidogo kuanza kumtoka na kulalamika kwa maumivu yamemzidi, ndipo hapa ambapo wahudumu wa ndege wakaripoti kwa maharamia kuwa mimba ilikuwa imetoka. Kwa huruma na ili kuepusha taharuki ndani ya ndege, maharamia hawa wakamwachia huru mwanamama Patricia Martel ili aweze kupata uangalizi mzuri zaidi wa kidaktari. Lakini ukweli ni kwamba Patricia hakuwa na mimba wala hakuwa na maumivu yoyote ya tumbo. Alichokifanya ilikuwa ni uigizaji pamoja na kuchanganya utaalamu wake wa fani ya unesi na kuweza kuhadaa maharamia hao. Baada ya kuachiwa, Patricia alikuwa ni mtu wa kwanza muhimu sana kutumiwa na Mossad kujua taarifa sahihi zaidi kuhusu nini hasa kilikuwa kinaendelea ndani ya ndege. Kulikuwa na watekaji wangapi, jinsia zao, silaha zao na vingine vyote ambavyo alifanikiwa kuviona. Baada ya hapo, Boz akaamuru tena rubani Michel Bakos kurusha tena ndege angani pasipo kumweleza kuwa wanaelekea wapi. Wakiwa angani ndipo alianza kumpa maagizo wapi hasa anataka waelekee. Upande wa abiria kwenye cabin, ambao nao walikuwa wamewekwa chini ya ulinzi na maharamia wengine waliosalia, wao hawakuwa wanafahamu hata ni wapi walikuwa wanaelekea. Ndege ilikuwa inaruka angani kwa karibia masaa 24. Abiria wengi walianza kuhisi labda ndege ilikuwa inaruka kuelekea China au labda Siberia. Na vichwani mwao walikuwa wanajiuliza kwa nini walikuwa wanaelekea huko. Lakini laiti kama wangelijua mahali ambako walikuwa wanapelekwa, basi wangetamani ndege hiyo ielekee kweli China. Baada ya takriban masaa 24 ndege kuwa angani tangu iruke kutoka Benghazi nchini Libya, hatimaye abiria walisikia ndege kitua na kugusa runway ya kiwanja cha ndege mahali fulani duniani. Walipowasili, lakini wakiwa hawafahamu ni wapi hasa walikuwa wanatua. Baada matairi ya ndege tu kukanyaga lami za runway na abiria kufungua pazia yani shutters kwenye vioo vilivyopo pembeni mwa siti zao na kisha kuangalia nje, mara moja wakaelewa wako wapi. Nje uwanjani kwenye lami kulikuwa kumesimama lijitu la miraba minne lenye ngozi nyeusi likiwa na walinzi wa kijeshi na wengine waliovalia nguo za kiraia, likiwa limezungukwa pande zote na walinzi hao. Mtu huyu mwenye umbo la kutisha kwa kipindi hiko alikuwa anajulikana ulimwenguni kote kutokana na matendo yake na ukatili wake. Kwa kutupa jicho mara moja tu, haukuweza kukosea kujua kuwa pale kwenye lami uwanjani alikuwa amesimama Jenerali Nduli Idi Amin Dada au Field Marshal. Swali lililokuwepo vichwani mwao lilikuwa limejibiwa tayari. Wamepelekwa kwenye ardhi ya moja wa watawala watemi na katili kuwahi kutokea juu ya uso wa dunia. Walikuwa nchini Uganda. Baada ya ndege kusimama, abiria wote 248 ambao wengi wao walikuwa ni raia wa Israel na Wayahudi walishushwa kutoka kwenye ndege moja kwa moja kupelekwa terminal ambayo kwa wakati huo ilikuwa haitumiki. Mpaka muda huu wakangamua kwamba hawakuwa abiria tena kama ambavyo waliondoka Tel Aviv, bali sasa walikuwa ni mateka wa maharamia haya ya Kijerumani, Palestina na jeshi la Uganda.
Wakati huo huo nchini Israel, katika jamii ya masuala ya usalama walikuwa wako kwenye bumbuazi kuu. Matukio ya design hii huwa ni ya kushtukiza na yanatokea kipindi ambacho haujajiandaa. Pia kwa kipindi hiki, bado idara ya ujasusi ya Mossad hawakuwa na intelijensia kutosha za nchi nyingi za Kiafrika. Akili yao na nguvu yao yote ilikuwa kwenye udhibiti juhudi za nchi za Kiarabu kufuta Israel kutoka kwenye eneo hilo walilopo. Kwa hiyo kitendo cha raia wao wengi kiasi hiki kutekwa na kupelekwa Afrika kilikuwa si tu na changamoto ya namna gani wanawaokoa, bali pia kulikuwa na changamoto ya uwepo wa intelijensia ya kutosha kuhusu eneo la Entebbe Uganda kuweza kufanya operation yoyote ya kijeshi. Ndipo hapa ambapo waziri mkuu wa kipindi hicho wa Israel, Yitzhak Rabin, akaitisha kikao cha maafisa wa ngazi za juu wa jeshi na Mossad na kuwauliza swali moja tu: tunafanyaje? Na huko nchini Uganda kwa mateka mambo yalikuwa yakiendelea, na tayari zilikuwa zimepita siku tatu tangu ndege ya Air France Flight 139 kuondoka Tel Aviv na hatimaye kutekwa baada ya kuruka jijini Athens iliposimama kuchukua abiria. Lakini pia zilikuwa zimepita siku mbili tangu ndege hii kutua katika uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda. Katika siku zote mbili hizi tangu ndege hii itue uwanjani hapo, Rais wa Uganda kipindi hicho, Idi Amin Dada, alikuwa anafika uwanjani hapo kila siku kuwajulia hali mateka hao. Kwa muda wa siku hizi zote mbili tangu ndege itue uwanjani hapo, magaidi hawa walioiteka ndege kwa kushirikiana na jeshi la Uganda wakaanza kuchunguza majina ya kila abiria kama ambavyo yalikuwa imeandikwa kwenye pasipoti zao. Lengo lao la kufanya hivi ilikuwa ni kujaribu kufahamu uraia wa kila mateka waliye naye. Baada ya kufanya uchambuzi huu wa pasipoti zote, hatimaye siku hii ya tatu, yani tarehe 29 Juni mwaka 1976, kiongozi wa magaidi hawa Wilfred Bose akiwa na karatasi mkononi aliingia ndani ya terminal ambayo walikuwa wanaitumia kuhifadhi mateka na kisha akaanza kusoma majina kila abiria. Alichokuwa nakifanya ni kusoma majina mateka ambao pasipoti zao zilionyesha walikuwa ni raia wa Israel. Lakini pia alisoma majina mateka wengine ambao licha pasipoti zao kuonyesha kuwa hawakuwa raia wa Israel, lakini walikuwa na majina ya Kiyahudi. Pamoja na hao, pia mateka wote ambao walikuwa na uraia pacha, na uraia huo mmojawapo ukiwa ni Israel, basi nao waliunganishwa kwenye listi hii. Baada ya kuwatenganisha raia wote wa Israel na kisha kuwaweka kwenye chumba kingine peke yao hapo hapo kwenye terminal. Kuna mwanadada raia wa Ufaransa aliitwa Jocelyn Monia. Yeye jina lake halikuitwa kwenye ile list ya wanaotakiwa kutengwa kwenye chumba kingine, yani wa Israel na Wayahudi. Lakini boyfriend wake alikuwa ni Muisrael na aliitwa jina na kutengwa na wengine katika kile chumba kingine. Mwanadada huyu ili kuonyesha kumtia moyo mpenzi wake na kupinga huu ubaguzi uliokuwa unafanywa na hawa magaidi, kwa hiari yake alijipeleka kwenye chumba cha mateka wa Kiisraeli. Si mwanadada huyu pekee ambaye alifanya kitendo hiki cha ushujaa, lakini pia kulikuwa na mwanamama mwingine aliyeitwa Janet Almog, raia wa Marekani, na mateka mwingine aliyeitwa Jean Jacques Mimon, raia wa Ufaransa. Nao kwa kuonyesha hali ya kuwaunga mkono wenzao waliotengwa kwenye chumba kingine na kupinga ubaguzi uliokuwa unafanywa na maharami hawa, nao walijipeleka kwa hiari yao kwenye chumba ambacho mateka hao walikibatiza jina la chumba cha Waisrael, ambacho mateka wote walijua fika kwamba kuna jambo baya maharamia hao walikuwa wamepanga kulifanya. Licha maharamia kwa kushirikiana na jeshi la Uganda kufanya uchambuzi huu wa kina kuhusu uraia wa kila mateka waliye naye, lakini walifanya kosa kubwa sana ambalo lilikuja kuwagharimu sana hapo baadaye. Kwenye uchambuzi wao wote huu waliofanya, walishindwa kumngamua mateka mmoja mwanajeshi wa Israel ambaye alikuwa ana uraia pacha na siku hiyo alikuwa anatumia pasipoti ambayo sio ya Israel. Mateka huyu alikuja kuwa mtu muhimu sana huku mbeleni kwa kuwapatia Mossad intelijensia mujarabu kabisa kuhusu watekaji, jengo wanaloshikilia mateka na namna wanavyoshirikiana na jeshi la Uganda. Siku iliyofuata, yani Juni 30, maharamia haya wakawaachia mkupuo wa kwanza wa mateka wasio raia wa Israel na Wayahudi. Katika mkupuo huu wa kwanza waliwaachia mateka 48 ambao walikuwa ni wazee, watoto na akina mama wenye watoto wadogo. Baada ya mkupuo huo wa kwanza wa kuwaachia mateka hawa wachache, maharamia wakaweka wazi matakwa yao ili waweze kuachia mateka wengine.
Kwanza kabisa walitaka walipwe fedha kiasi cha dola za Kimarekani milioni 5, na pili walitaka kuachiwa huru kwa wafungwa 53 wenye asili ya Kipalestina wanaotuhumiwa kwa ugaidi, ambao kati yao 40 walikuwa kwenye jela la Israel na 13 katika nchi nyingine za Ulaya. Watekaji hawa wakatoa ultimatum kwamba kama matakwa yao hayatatekelezwa ndani ya masaa 24 yajayo, yani mpaka tarehe 1 Julai saa 8 mchana, basi wataanza kuua raia wa Israel mmoja baada mwingine. Dunia nzima ni kama ilisimama kwa masaa kadhaa kutokana na sintofahamu iliyogubikwa kila mahali. Sintofahamu hii ililetwa na ukweli kwamba ilikuwa inajulikana wazi kwa miaka yote kwamba Israel wana sera ya kutofanya mazungumzo au makubaliano na magaidi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anafahamu kuwa kuna uwezekano mkubwa ndani ya masaa 24 yajayo ulimwengu ukashuhudia watu zaidi ya 200 wakichinjwa kama kuku kule Uganda. Nchini Israel, kikao cha dharura cha baraza la mawaziri kilikuwa kimeitishwa na waziri mkuu Yitzhak Rabin kujadili kuhusu hatua za kuchukua ili kuokoa raia wake ambao wameshikiliwa mateka huku uwanja wa ndege wa Entebbe, Uganda. Hali ya kikao ilikuwa tete sana kutokana na kila dakika walikuwa wanaitumia kujadili, ndivyo ambavyo walikuwa naikaribia saa 8 mchana tarehe 1 Julai. Walipowasiliana na Ujerumani na Ufaransa ambao nao walikuwa na baadhi ya wafungwa wa Kipalestina ambao watekaji walitaka waachiwe. Walipowaomba ushirikiano wao kuhusu kukubali kuachia hao wafungwa, Ujerumani na Ufaransa walikataa kata kata kuachia hata mfungwa mmoja wa Kipalestina ambaye alikuwa kwenye magereza yao. Sintofahamu ilizidi kuongezeka. Masaa yalizidi kuyoyoma. Saa 8 mchana ya tarehe 1 Julai ilizidi kukaribia. Harufu ya damu ilikuwa inabisha hodi mlangoni kwao. Licha ya weledi wao wote walionao, lakini mbele yao waliona giza tu nchini Israel. Inapaswa kukumbukwa kwamba Idi Amin Dada aliwahi kupatiwa mafunzo ya weledi wa kijeshi nchini Israel, yani Special Force Training. Kwa hiyo, baraza la mawaziri likamwagiza Baruch Bar-Lev, kamanda mstaafu wa IDF, ambaye alihusika kumpatia mafunzo ya kijeshi ya Amini kipindi yuko Israel na kufanikiwa kujenga naye ukaribu. Baraza la mawaziri likamwagiza Baruch, marafiki zake humuita Baka, kufanya mawasiliano na rais huyu wa Uganda ili kujaribu kumuomba awashawishi magaidi wanaoshikilia mateka kwenye uwanja wake wa ndege wa Entebbe wawaachie mateka hao bila masharti magumu. Kupitia kwa Baka, Israel ilifikia mpaka hatua ya kumwahidi Idi Amini kuwa kama atafanikiwa kuachiwa kwa mateka hao, basi watatumia ushawishi walionao kuhakikisha kuwa Idi Amini anatunukiwa tuzo ya amani ya Nobel. Lakini Amini hakulegeza msimamo. Akaendelea kuasisitiza kuwa hakuna namna nyingine yoyote ambayo mateka hao wataachiwa bila masharti yaliyotolewa na watekaji kutimizwa. Baada ya juhudi hii ya kumuhonga tuzo kugonga mwamba, waziri mkuu wa Israel akawasiliana na serikali ya Marekani na kuwaomba wamshawishi rais wa Misri Anwar Sadat, ambaye alikuwa anaheshimiana sana na Amini, ili amshawishi kuwaamuru magaidi yaliyoko uwanjani kwake Entebbe waachie mateka bila masharti magumu. Amini bado akashikilia msimamo kwamba hakuna mateka yeyote atakayeachiwa pasipo masharti yaliyotolewa kutimizwa. Juhudi hizi za kumshawishi Amini zilikula muda mwingi sana na hatimaye wakajikuta tayari kulikuwa kumekucha asubuhi. Mbele yao kulikuwa kumebakia masaa chini ya 8 kabla ya damu ya zaidi ya watu 200 kumwagika. Baraza la mawaziri la Israel likamwomba Amini aongee na watekaji wakubali kusogeza siku mbele ili kuipa serikali ya Israel muda wa kutosha kushughulikia logistic na kushawishi Ujerumani na Ufaransa ili waweze kutimiza sharti la kuachiwa kwa wafungwa wa Kipalestina 53 wanaotuhumiwa kwa ugaidi. Rais Amini baada ya kushawishiwa sana akakubali ombi hili na akaieleza serikali ya Israel kwamba ni siku 3 tu pekee zimeongezwa, yaani kimaanisha kwamba siku zitaongezwa mpaka tarehe 4 Julai saa 8 mchana. Serikali ya Israel ikakubaliana na hili. Mchana wa siku hiyo, serikali ilitoa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari wakilaani vitendo vya kigaidi na hususani matukio ya utekaji wa raia wasio na hatia, na pia ikaendelea kusisitiza kuhusu sera yake ya kutojadili na magaidi Lakini taarifa hii ikamalizia kwa kueleza kuwa kwa kujali zaidi uhai wa zaidi ya raia 200 ambao bado wanashikiliwa na magaidi hayo na kujali maumivu ambayo familia zao na taifa zima linapitia, wamekubali kutimiza sharti la magaidi hao la kuwalipa fedha za Kimarekani dola milioni 5 pamoja na kuachiwa kwa wafungwa wa Kipalestina 53 wenye tuhuma za ugaidi. Ilikuwa ni moja matukio machache ambayo yaliishangaza dunia kwa Israel kukubali kushindwa hadharani. Kwa upande wa maadui wa Israel, hii ilikuwa ni sherehe kubwa sana kwao. Na kwa upande wa Israel na maswahiba zake, hii ilikuwa ni maombolezo makubwa. Amini na wenzake kule Uganda walikuwa wanasherehekea baada ya taarifa hii kutolewa kwa vyombo vya habari. Walihisi kabisa harufu ya ushindi inanukia kwenye pua zao. Kitu ambacho walikuwa hawafahamu ilikuwa ni kwamba Israel walikuwa wanawafanyia mchezo wa kisaikolojia ili Amini, jeshi lake na watekaji wajiamini kwa kuona kuwa ushindi umeegemea upande wao na hatimaye wajisahau kutokana na kujiamini huku. Mambo haya yakiendelea, nyuma ya pazia ni kwamba huko Tel Aviv, makamanda wa IDF na maafisa wa Mossad walikuwa wamekusanyika katika conference room ya makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ili kuweka mkakati wa operation ya uokozi, yani rescue mission, wa mateka wanaoshikiliwa katika uwanja wa ndege wa Entebbe, Uganda. Kati ya watu muhimu ambao walikuwemo kwenye kikao hiki alikuwa ni Waziri Mkuu Rabin na Ehud Barak, ambaye kipindi hicho alikuwa kamanda wa ngazi za juu kwenye jeshi anayeongoza kitengo cha intelijensia ya jeshi. Moja kati ya vitu muhimu ambavyo viliwasaidia ilikuwa ni taarifa intelijensia iliyoletwa na Mossad kwamba uwanja wa ndege wa Entebbe ulijengwa na kampuni ya Kiisrael iliyoitwa Solel Boneh. Kwa hiyo mwakilishi kutoka katika kampuni hii ya ujenzi naye akaitwa kikaoni kwa ajili ya kuwasilisha michoro kuhusu jengo lote na uwanja wa ndege wa Entebbe ulivyo. Lakini pia wakati huo huo kulikuwa na maafisa wa Mossad ambao walikuwa Ufaransa kuwahoji wale mateka ambao walikuwa wameachiwa awali. Mtu muhimu zaidi ambaye alitoa taarifa nzuri kwa Mossad alikuwa ni yule afisa wa jeshi niliyemuelezea awali kwamba alikuwa na uraia wa nchi mbili, yani Israel na Ufaransa. Na siku hii alikuwa ametumia pasipoti ya nchi ya Ufaransa. Hivyo watekaji walimwachia pamoja na wenzake wa kundi la kwanza lile la watu 48. Bwana huyu alitoa taarifa muhimu zaidi kuhusu kilichokuwa kinaendelea katika uwanja wa ndege wa Entebbe. Kwa kuwa yeye tofauti na wenzake kutokana na uzoefu wake katika jeshi, aliweza kuwaeleza Mossad kuhusu ni silaha za namna gani watekaji walikuwa nazo, kulikuwa na ndege za aina gani za kijeshi pale uwanjani. Na ikumbukwe kwamba Idi Amini aliamuru Air Force ya Uganda kulinda uwanja huo masaa 24. Pia aliweza kueleza kuhusu rotation na ulinzi ya jeshi ya Uganda pamoja na taarifa nyingine muhimu ambazo abiria wengine wasingeweza kuzitilia maanani au kukueleza kwa ufasaha. Baada ya kupata intelijensia kutosha, mkakati wa awali ambao ulipendekezwa na jeshi ulikuwa ni kutumia ndege ya kijeshi na kisha kudondosha makomando kwenye ziwa Victoria, na kutoka hapo watatumia boti za mpira kuvuka mpaka nchi kavu na hatimaye kuelekea uwanja wa ndege ambao haukuwa mbali sana na ziwa Victoria. Mkakati huu ulikuwa ni mzuri, lakini ulihairishwa baada ya kupewa taarifa kuwa ziwa Victoria lilikuwa na mamba wengi na ingeweza kuhatarisha uhai wa hawa makomando kabla hata kufika kwenye uwanja wa ndege. Kwa hiyo, ilikuwa dhahiri kwamba mkakati wowote ambao utawekwa ni lazima uwe wa kuvamia kutokea nchi kavu na ikiwezekana kutokea nchi jirani. Changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni usafiri. Yaani kwamba operation hii ilikuwa si tu kwamba makomando wanaotumwa kutekeleza wanaenda kupambana na magaidi wanne tu walioteka ndege, bali ilikuwa ni kana kwamba wanaenda kupambana na jeshi zima la Uganda. Kwa hiyo kikosi cha makomando ambacho kitatumwa kwenda huko lazima kiwe na watu wengi wa kutosha, na pia lazima wachukue silaha nzito za kutosha. Ili kufanikisha safari yenye makomando wengi hivi na vifaa vizito, ilikuwa ni lazima kutumia ndege kubwa za kijeshi zenye uwezo mkubwa, na pia hakukuwa na chaguo zuri zaidi ya kutumia ndege za kijeshi za Lockheed Hercules. Sasa changamoto ilikuwa inakuja kwamba huwezi kurusha ndege kubwa kama hizi kwenda na kurudi kutoka Israel mpaka Uganda bila kujaza mafuta tena japo mara moja. Katika kipindi hiki bado Israel walikuwa hawajawa na uwezo kufanya aerial refuel, yani ndege kujazwa mafuta kwa kutumia ndege nyingine kiwangani. Lakini pia ilikuwa ni lazima madege hayo yakikaribia Uganda yaruke chini chini ili kukwepa kudunguliwa na kuikwepa rada ya kijeshi.
Kwa hiyo, ilikuwa ni lazima kupata nchi ndani ya Afrika Mashariki ambao watakubali madege hayo ya kijeshi ya Israel kutua kwenye uwanja wake wa ndege na kujaza mafuta, lakini pia kujiandaa na kuanzisha operation kutokea hapo, lakini pia angalau kutumika kuanzisha shambulizi la kijeshi kuelekea Uganda. Sasa, japokuwa nchi zote za Afrika Mashariki zilikuwa hazikubaliani na kitendo cha rais wa Uganda kushirikiana na watekaji, lakini hakukuwa na hata nchi moja ambayo ilikuwa tayari kuingia kwenye mzozo na Amini kwa kuruhusu viwanja vya ndege kutumika na ndege za kijeshi za Israel au wanajeshi kujiandaa kuvamia Entebbe au pia kuruhusu angalau kutumika na jeshi la Israel. Ndipo hapa ambapo kwa haraka sana siku hiyo waziri mkuu Rabin akamtuma Ehud Barak na maafisa wachache wa Mossad kwenda Kenya kushawishi serikali ya Mzee Jomo Kenyatta iruhusu ndege za jeshi la Israel kutumia kiwanja chao cha ndege. Ehud Barak na wenzake hawakwenda tu moja kwa moja kwa Mzee Kenyatta, bali kwanza walienda kwa waziri wa kilimo wa kipindi hicho, Bwana Bruce Mackenzie, ambaye huyu aliwahi kuwa afisa wa idara ya ujasusi ya Uingereza na pia alikuwa swahiba mkubwa wa Ehud Barak. Kwa hiyo Israel ikamtumia Bruce Mackenzie kumshawishi Mzee Jomo Kenyatta kuruhusu anga la Kenya na viwanja vya ndege kutumiwa na makomando wa Israel na ndege zao. Ehud Barak na maafisa wa Mossad hawakuishia hapa tu, bali pia walifanya vikao vya siri na wafanyabiashara wakubwa nchini Kenya wenye asili ya Israel na wale ambao walikuwa na marafiki wa Israel, kuwaomba watumie ushawishi wao wa kisiasa na kiuchumi wasaidie kumshawishi Kenyatta kukubali ombi la serikali ya Israel viwanja vyao kutumika na ndege za kijeshi za Israel na makomando wake. Baada ya mashinikizo haya kutoka kila upande, Mzee Kenyatta hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kukubali ombi lao. Bwana huyu Mackenzie pia alikuwa na ndege yake binafsi na Ehud Barak akaona fursa. Walitumia ndege hii ya kiraia kuruka mpaka Uganda mjini Entebbe na kukatiza juu ya anga la uwanja wa ndege wa Entebbe, na walipokuwa wanapita juu ya anga la uwanja wa ndege, Ehud Barak akatumia fursa hii kupiga picha kila eneo la uwanja. Kwa kuwa hii ilikuwa ni ndege ya kiraia, jeshi la Uganda hawakushughulika nayo. Picha hizi zilizopigwa na Ehud Barak zilikuja kuwa na umuhimu mkubwa sana katika maandalizi ya mwisho wa operation ya makomando wa Israel kuvamia uwanjani hapo. Mpaka kufikia hapa, maandalizi yote muhimu yalikuwa yamekamilika. Wakati huo huo, upande wa watekaji kule Uganda walikuwa wanasubiria mifuedha yao ya dola milioni 5 za Kimarekani bwana. Rais Idi Amin naye baada ya kufikia makubaliano na Israel kuwa masharti ya fedha na wafungwa wa Kipalestina kuachiwa tarehe 4 Julai, naye akarelax na akaona huo ndio muda wa kutekeleza majukumu mengine, akisubiria tarehe 4 Julai ifike. Katika kipindi hiki, Idi Amin Dada ndiye alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kwa kuzingatia utaratibu wa mwenyekiti kuzunguka kwa kila nchi kwa mwaka mmoja mmoja. Na wiki hii alikuwa anatakiwa kwenda kikao cha Umoja wa Afrika kilichokuwa kinafanyika Mauritius. Kwa hiyo Amini akafunga safari kuelekea Mauritius kwenda kukabidhi kijiti cha uwenyekiti. Ehud Barak aliposikia taarifa hii, kwa kutumia akili yake kubwa ya kuzaliwa aliyojaliwa na uzoefu wake wa ujasusi, aliona fursa adhimu kabisa hapa. Akawasiliana na walioko kikaoni huko Tel Aviv na hasa waziri mkuu Rabin na kueleza taarifa ambazo awali wote hawakuielewa. Sikiliza mazungumzo yao yalivyokuwa kati ya Ehud Barak na waziri mkuu Rabin.
Idi Amin akiwa ndani ya Uganda huwa anatumia Mercedes Limousine katika msafara wake.
Okay, limefanyaje?
Nataka mtafute gari kama hiyo, Mercedes Limousine.
La kazi gani?
Siku ambayo kikosi cha makomando wakipanda kwenye ndege kutoka huko Israel kwenda Uganda, gari hilo nataka pia lipakiwe ndani ya ndege.
Hayo ndiyo mazungumzo yao yalivyokuwa. Kwa dakika kadhaa wote ambao walikuwa wanamsikiliza pale kikaoni kupitia simu hakuna ambaye alielewa nini hasa Ehud Barak alikuwa anapendekeza. Hakuna ambaye alielewa nini hasa Ehud Barak alikuwa anapendekeza. Yalikuwa yamebaki masaa machache tu ambapo weledi, ushujaa na uzalendo uliotukuka ulikuwa unaenda kudhihirika. Siku ya Julai 3 mwaka huu, mwaka 1976 saa 12:30 za jioni, takribani masaa kadhaa kabla kufikia deadline ya mwisho waliopewa na watekaji, yani Julai 4, Waziri Mkuu wa Israel Yitzhak Rabin alitia saini nyaraka kuidhinisha operation ya kijeshi ya uokozi, yani Rescue Mission, ambayo iliwasilishwa mezani na Meja Jenerali Yekutiel Adam maarufu kwa jina la Kuti na Brigadier Jenerali Dan Shomron.
Pia kwa mujibu wa nyaraka hiyo iliyosainiwa na waziri mkuu, Shomron aliteuliwa kwa kamanda wa utekelezaji wa operation baada ya operation hii kuidhinishwa rasmi na baraza la mawaziri muda huu ambao nimeutaja hapo awali. Meja Jenerali Yekutiel Adam na Brigadier Jenerali Dan Shomron walikisuka kikosi cha kijeshi kwa ajili ya kutekeleza operation hiyo kama ifuatavyo. Kikosi cha kwanza kiliitwa The Ground Command. Hiki kilikuwa ni kikosi, japo sio kikosi haswa, ambacho kilikuwa na watu wawili tu, Brigadier Jenerali Dan Shomron na mwakilishi wa jeshi la anga la Israel, Kanali Ami Ayalon, na watu wachache wa mawasiliano ya jeshi. Kikosi hiki ndicho ambacho kilikuwa na amri ya mwisho ya juu ya nini wanajeshi walikuwa wanatakiwa kufanya pindi watakapoanza utekelezaji wa operation hii. Kikosi cha pili kiliitwa The Assault Team. Timu hii ilipewa kazi ya kuvamia jengo la uwanja wa ndege ambalo mateka walikuwa wanashikiliwa na kuokoa mateka wote waliomo humo. Kikosi hiki kilikuwa na wanajeshi 29 ambacho kiliongozwa na Luteni Kanali Jonathan Netanyahu, kaka yake waziri mkuu wa sasa wa Israel Benjamin Netanyahu. Kikosi hiki kilijumuisha makomando wenye weledi wa hali ya juu kutoka katika kitengo maalum cha jeshi la Israel kiitwacho Sayeret Matkal. Nieleze kidogo kuhusu Sayeret Matkal. Hiki ni kikosi cha weledi maalum, yani Special Force, ndani ya jeshi la Israel la IDF. Makomando wanaofuzu kutumika katika kikosi hiki, licha kupata mafunzo yote ya kijeshi kama wanajeshi wengine, lakini wanaongezewa mafunzo mengine adhimu zaidi ili kuwafanya waweze kutekeleza operation hata katika mazingira ambayo kwa akili ya kijeshi ya kawaida inaonekana kwamba hakuna uwezekano wa kufanikiwa kwa operation hiyo. Mfano wa mafunzo haya adhimu ambayo wanapatiwa ni pamoja na ukusanyaji wa intelijensia, kufanya deep recon katika uwanja wa vita. Hapa nimekosa Kiswahili chake. Upenyezaji wa intelijensia za kimkakati, yani strategic intelligence, mafunzo adhimu ya counter terrorism pamoja na uokozi wa mateka nje ya mipaka ya Israel. Kwa namna fulani, ili kukielewa kikosi hiki unaweza kukifananisha na kikosi cha SAS kwenye jeshi la nchi ya Uingereza, japo vina tofauti fulani bado. Ila kwa ufupi, huo ndio muonekano wa Sayeret Matkal na shughuli zake. Kikosi cha tatu kiliitwa The Securing Element. Kikosi hiki kiligawanywa katika vikundi vidogo vidogo vitatu ili kuleta ufanisi. Kikundi cha kwanza kiliitwa Paratroopers. Hawa waliongozwa na Kanali Matan Vilnai. Kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha hakuna shughuli zozote zinaendelea ndani ya uwanja wa ndege wa Entebbe wakati ambao operation hiyo inatekelezwa. Pia walikuwa wanatakiwa kuhakikisha kuwa njia ya kurukia ndege, yani runway, iko clear muda wote. Pamoja na hayo, kikosi hiki pia walikuwa ndio wanawajibika kulinda ndege za kijeshi za Israel muda wote zitakapokuwa kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe pamoja na ujazaji mafuta. Cha pili, The Golan Force. Kikundi hiki cha kijeshi kiliongozwa na Kalan Uri Sagi. Kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha kunakuwa na ulinzi wa yale madege makubwa ya aina ya Lockheed Hercules. Pia walitakiwa kuyasogeza madege hayo karibu kabisa na terminal ambayo mateka walikuwemo ili waweze kuwapakia pindi ambapo uokozi ukiwa umefanikiwa. Lakini pia kikundi hiki kilifanya kazi kama kikosi cha akiba endapo ambapo kungetokea dharura ya upungufu katika kikosi kingine. Tatu, The Sayeret Matkal Force. Kikosi hiki nacho pia kama ilivyo kwa Assault Team ambayo nimeongelea hapo awali, nacho pia kiliundwa na makomando wa Sayeret Matkal, na kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha kuwa hakukuwa na interception yoyote kutoka kwenye jeshi la anga la Uganda na kuwa tayari kuwazuia na kuzuia shambulio lolote la kijeshi ikitokea kwamba wanajeshi wa Uganda walioko uwanja wa ndege wakiomba msaada kutoka kambi ya jeshi iliyoko ndani ya jiji la Entebbe. Kwa ujumla, huo ndio ulikuwa mwonekano kamili wa kikosi kizima na majukumu ya wanajeshi wote waliohusika katika operation ya uokozi kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe. Hatimaye siku ya siku ikawadia. Saa iliyotarajiwa ikafika. Ndege nne kubwa aina ya Lockheed Hercules zikiwa zimebeba zaidi ya makomando 200 pamoja na ile gari ya Mercedes Limousine, pamoja na ile gari ya Mercedes Limousine, pamoja na gari nyingine aina ya Land Rover ambayo Ehud Barak alipendekeza waje nayo. Ziliruka kutoka kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi ulioko eneo la Sharm el Sheikh, mpakani kabisa na Misri. Ndege hizi nne kubwa Lockheed Hercules zilisindikizwa nyuma na ndege mbili aina ya Boeing 707 ambazo moja ilikuwa imelengwa kutumiwa kama command post na nyingine itumike kama hospital kutibu majeruhi ambao Watatokana na mapambano ya risasi ambayo walikuwa wanayategemea kati yao na watekaji pamoja na jeshi la Uganda. Ndege ziliruka katika njia ya kimataifa kupita Red Sea, na kwa muda mwingi wa safari yake zililazimika kuruka si zaidi ya mita 30 angani. Kuna muda ilielezwa kuwa iliwabidi kuruka mpaka futi 35 kutoka ardhini ili kuepuka kuonekana na rada za Misri, Sudani na Saudi Arabia. Safari ilikuwa ngumu sana, hasa ukizingatia kuwa ndege kubwa kama zile zikiruka katika usawa karibu hivyo na ardhi, mtikisiko unakuwa mkubwa haswa ndani ya ndege. Walipokaribia mchepuko wa kusini wa Red Sea, ndege zilikata kona na kupita kusini mwa nchi ya Djibouti. Kutokea hapo walielekea mpaka kutokea kaskazini mashariki mwa Nairobi, Kenya, na kisha Somalia na kupita eneo la Ogaden nchini Ethiopia. Kutoka hapo wakapinda magharibi kufuata bonde la Ufa mpaka kutokea juu ya ziwa Victoria. Ikumbukwe kwamba kati ya ndege zile mbili za Boeing 707 zilizokuwa zinafuatia nyuma ya zile Hercules 4, moja ambayo ilipangwa itumike kama hospitali ilitua Nairobi, uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta pale. Ile nyingine ambayo nimeeleza kwamba ilipangwa itumike kama command post ilikuwa inaruka kuzunguka uwanja wa ndege wa Entebbe wakati ndege zile za kijeshi zikitua. Ndege hii command post haikutua uwanjani hapo, na kamanda mkuu wa operation hii Meja Jenerali Yekutiel Adam alikuwa ndani yake kuwaongoza wenzake waliopo ardhini. Mnamo saa 5 kamili usiku, ndege za kijeshi za Israel zilitua kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe, huku milango ya nyuma ya mizigo kwenye ndege ikiwa wazi. Hapa naomba nieleze kidogo. Mbinu kuu ambayo jeshi la Israel walikuwa wanataka kuitumia ili kufanikisha operation hii ilikuwa ni kufanya shambulio la kushtukiza. Kivipi? Katika sehemu iliyopita nilieleza kuwa Ehud Barak baada ya kukusanya intelijensia za kutosha akiwa Kenya, aliwaeleza wenzake kuwa wapakie gari aina ya Mercedes Limousine inayofanana kabisa na ile ambayo inatumiwa na Rais Idi Amin wa Uganda ambayo ilikuwa na rangi nyeusi. Kwa kuwa walifahamu kwamba Rais Idi Amin alikuwa safarini nchini Mauritius kukabidhi wenyekiti wa OAU, hivyo walitaka kuigiza kana kwamba Idi Amin Dada alikuwa anarejea kutoka safarini na alikuwa anaenda kutembelea mateka pale uwanja wa ndege kama ambavyo ilikuwa kawaida yake. Hii ndiyo sababu ya wao kwenda na ile gari nyeusi aina ya Mercedes Limousine pamoja na Land Rover, ambavyo ndivyo ilikuwa namna ambavyo Idi Amin alikuwa anapenda kwenda kutembelea pale uwanjani. Mercedes Limousine ambayo inambeba yeye na nyuma yake gari aina ya Land Rover iliyo na walinzi wake. Kwa hiyo ndege ya kwanza ya jeshi la Israel ilipotua kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe, ambao kwa muda huo wa saa 5 usiku kulikuwa na giza tupu, taa zote za uwanja wa ndege zikiwa zimezimwa. Ndege ilitua ikiwa imefunguliwa mlango wa nyuma wa mizigo, ambako ilitoka gari aina ya Mercedes Limousine ikiongozana na Land Rover, na moja kwa moja zikaendeshwa kuelekea kwenye geti la terminal ambayo mateka walikuwa wamehifadhiwa. Walikuwa wamefaulu kuigiza kabisa msafara wa Idi Amin Dada unavyokuwa. Msafara ulikuwa unafanana kabisa na ule wa Idi Amin, lakini tofauti ilikuwa kwamba gari hizi ndani yake kulikuwa na makomando. Jambo la ajabu kabisa ni kwamba walipofika mbele ya geti la terminal, badala ya kuruhusiwa kupita, wanajeshi wa Uganda walikuwa wanalinda getini, waliinua bunduki zao na kunyosha kuelekea magari haya. Walichokuwa hawakijui makomando hawa ni kwamba wanajeshi hawa walikuwa wanalinda hapa uwanjani. Walijua fika kwamba siku moja kabla Idi Amin kwenda Mauritius, alibadili rangi ya gari yake kutoka nyeusi kwenda rangi nyeupe. Kwa hiyo wanajeshi hawa wa Uganda walipoona magari haya walikuwa wanajua fika kuwa huyu hakuwa rais wao Idi Amin Dada. Usikose mwendelezo wa makala hii katika sehemu ya pili kwenye historia ya Operation Entebbe. Mwandaaji ni Habibu B. Anga aka The Bold. Makala hii ni moja kati ya makala zake zilizopo kwenye kitabu chake kipya kiitwacho Nyuma ya Ulimwengu wa Siri na Ujasusi, ambacho kitabu hiki kitaingia sokoni hivi karibuni. Msomaji ni mimi Ananias Edgar, Global TV.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4.
Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi kama India, China, Malaysia, Canada, Australia, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika fani za afya, uhandisi, biashara, uchumi na sheria na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.